Ndugu wanahabari, kama mnavyojua, sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 imeipa Benki Kuu ya Tanzania mamlaka ya kusimamia shughuli zote za benki na taasisi za fedha nchini kwa lengo la kuhakikisha uimara na uhimilivu wa sekta ya kifedha. Mamlaka hayo yanahusisha kutoa leseni kwa benki na taasisi za fedha nchini. Aidha, pia kusimamia mabenki na taasisi za fedha. Lakini pia kuiweka benki yoyote yenye kuhatarisha usalama wa amana za wateja nchini chini ya usimamizi wake na kufuta leseni za benki na taasisi za fedha pale inapolazimu. Katika kutekeleza jukumu la usimamizi wa sekta ya kifedha na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 56 kifungu kidogo cha kwanza G na kifungu kidogo kabisa sehemu ya 3 cha sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006, Benki Kuu ya Tanzania iliamua kuiweka chini ya usimamizi wake Benki M Tanzania PLC au kama ijulikanavyo Benki M mnamo tarehe 2 Agosti 2018. Hatua hii ilichukuliwa baada ya Benki Kuu kubaini kuwa Benki M ilikuwa na upungufu mkubwa wa ukwasi na hivyo kushindwa kulipa madeni yake ikiwemo amana za wateja. Benki M ilipewa leseni na kuanza kufanya shughuli za kibenki hapa nchini mwaka 2008 na kuwa miongoni mwa benki zilizokuwa kwa haraka na kuwa na mali zenye thamani ya zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 1. Benki M ilikuwa na jumla ya matawi matano, matatu yakiwa Dar es Salaam na mengine mawili yakiwa katika miji ya Arusha na Mwanza. Kabla ya kuiweka Benki M chini ya usimamizi wake, Benki Kuu ilifanya jitihada mbalimbali zikiwemo kufanya mikutano na wamiliki, bodi ya wakurugenzi na management ya benki hiyo. Jitihada hizo zilikuwa na lengo la kurekebisha mwenendo wa benki hiyo ili iweze kufanya shughuli zake za kibenki kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Hata hivyo, pamoja na benki hiyo kupewa muda wa kutosha, jitihada hizo hazikufanikiwa. Baada ya kuiweka chini ya usimamizi wake, Benki Kuu ilisitisha shughuli za utoaji wa huduma za kibenki za Benki M kwa muda wa siku 90 ili kuipa nafasi Benki Kuu kutathmini hatua za kuchukua ili kupata ufumbuzi wa tatizo hilo. Mnamo tarehe 2 Novemba 2018, Benki Kuu iliongeza muda wa usimamizi kwa siku 60 ili kupata muda wa kutosha wa kutathmini hali ya kifedha ya Benki M ambayo ilikuwa ni hatua muhimu katika utatuzi wa matatizo ya benki hiyo. Benki Kuu ya Tanzania Inapenda kuutaarifu umma kwamba kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 59 kifungu kidogo cha 4 cha Sheria ya Mabenki na Taasisi za Fedha ya mwaka 2006 kwa mchakato wa kupata ufumbuzi wa matatizo ya Benki M umekamilika. Baada ya kutathmini njia mbalimbali za kutatua matatizo ya Benki M, mnamo tarehe 2 Januari 2019 Benki Kuu iliamua kuwa mali na madeni ya Benki M yatachukuliwa na benki nyingine kama njia ya ufumbuzi wa matatizo ya Benki M. Hivyo basi, kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 58 kifungu kidogo cha pili H cha Sheria ya Mabenki na Taasisi za Fedha ya mwaka 2006, Benki Kuu imeamua kuhamisha kwa mujibu wa sheria. Nirudie tena hapo, Benki Kuu imeamua kuhamisha kwa mujibu wa sheria au acquisition by operation of the law mali na madeni ya Benki M kwenda Azania Bank Limited. Kwa sasa Benki Kuu, Azania Bank Limited na wadau wengine wanaendelea kuandaa taratibu za kisheria za kukamilisha mchakato wa uhamishaji wa mali na madeni ya Benki M kwenda Azania Bank Limited.